Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika jitihada za kupambana na Uviko 19 pamoja na kipindupindu Zanzibar, maafisa wa afya mjini Magharibi wamepatiwa mafunzo ya kuongezea uwezo katika uhamasishaji na kujikinga ili kukabiliana na maradhi hayo. Akizungumza katika mafunzo hayo ambayo yamefanyika katika ukumbi wa kitengo shirikishi cha ukimwi, homa ya ini na ukoma Mnazi Mmoja Zanzibar, afisa mradi wa WASH Charles Deus amesema katika kuunga mkono mikakati ya serikali ya kupambana na Uviko 19 na kumaliza kipindupindu, mafunzo hayo yatawasaidia kuweza kujikinga wakati wa kufanya kazi pamoja na kutoa elimu katika vituo vya afya. Pia amesema bado kuna changamoto kwa baadhi ya wanajamii kutoelewa namna ya kujikinga na maradhi hayo ambayo yamekuwa yakiendelea kuleta athari kubwa nchini.
Na ambapo kusudi kubwa la mafunzo haya ilikuwa ni kuwahabarisha na kuwaelimisha, kuwajengea uwezo zaidi maafisa wa afya katika kuendelea kukabiliana na ugonjwa wa uviko 19 ama COVID-19, lakini pia na kipindupindu. Kwa maana wote tunafahamu ugonjwa huu uliathiri maeneo mengi sana na ni ugonjwa ambao lazima tuendelee kuchukua hatua za tahadhari kama serikali ambavyo imekuwa ikihimiza. Na mafunzo yetu sisi yamelenga zaidi kwamba watakapokuwa wamepata maafisa wetu wa afya wataweza kuchukua tahadhari binafsi wanapohudumia wagonjwa katika vituo vyao vya afya, lakini pia kuendelea kutoa elimu maalum katika vituo vya afya kwa wale watu wote wanaotembelea katika maeneo yao ya kutoa huduma. Sehemu kubwa ya changamoto ilikuwa ni kwamba watu wengi walikuwa hawana uelewa zaidi namna gani bora ya kuweza kujikinga na uviko 19, lakini pili na namna ya kuendelea kujikinga na maradhi ya kipindupindu. Kwa maana hiyo tuna uhakika mkubwa sana mafunzo haya walioyapata leo hii yataenda kusaidia watu kuongeza uelewa na kuchukua jitihada binafsi ikiwemo za kunawa mikono na kuhamasisha njia zinazoshauriwa na serikali kupitia idara za afya ikiwemo chanjo ya uviko 19 ili kuweza kujikinga na kuwa imara zaidi kuweza kukabiliana na magonjwa haya. Msingi uviko 19 ama corona ni ugonjwa ambao upo na tumeendelea kuelimishwa kadri kwa ukubwa wake kuendelea kuchukua tahadhari, ambapo tumeona serikali imekuwa ikihimiza kupitia Wizara ya Afya watu kuchukua tahadhari binafsi na kuchukua huduma ya chanjo ili waweze kujiweka katika hali ambayo iko salama zaidi.
Kwa upande wake, afisa miradi ya ofisi ya mkuu wa mkoa mjini Lulu Mohamed Seif amewataka maafisa wa afya kuendelea kuyatumia mafunzo hayo ili waweze kujikinga na kipindupindu na Uviko 19.
Kwanza naomba niwakaribishe katika mafunzo haya mafupi ambayo najua mkiondoka hapa mtapata mambo mengi ambayo mtakwenda kuwafundisha au kuwaelimisha na wengine. Lengo la mafunzo haya, tumeona kuna mambo ya COVID. Kama tunavyojua, COVID lilikuwa janga kubwa sana ambalo liliingia katika nchi yetu, hasa Tanzania nzima na duniani kwa ujumla. Na kwa kipindi kifupi tuliona how yani walivyokuwa, yani nchi ilikuwa ikimahanika. Watu wengi walifariki, watoto walipata maradhi, watu wazima, wazee, ikawa hamkani. Kwa hiyo naamini kwa knowledge hii ambayo tutapata hapa itatujenga na kutuweka vizuri ili tukitoka hapa tuwe walimu kwa wenzetu.
Nao waliopatiwa mafunzo hayo wameshukuru kupatiwa elimu hiyo na kuiomba jamii kubadili tabia na kuendelea kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya kujikinga na magonjwa hayo.
Vipengele vyote vile ambavyo vinahusu masuala ya infection prevention control. Imezungumzia mambo ya kolera, na kwa upande fulani nahisi kwamba tuko katika mpango wa kutokomeza kolera Zanzibar, na ilionekana huko namna gani jinsi nyuma tuliathirika. Kwa hivyo mafunzo haya pia yatuelimisha katika masuala ya prevention haya, lakini pia yanaenda na wakati, kwa sababu sasa hivi anazungumzia swala zima la COVID-19, maradhi ambayo yapo common dunia nzima, pandemic inajulikana, na ukiangalia kwa ujumla utaona kwamba kipindi hichi kama ile mikakati kidogo imeshuka, lakini tunashukuru kwa kuliona hilo Red Cross wameweka huu mkutano ambao pia umeweza kuwakumbushia watu.
Lakini pia mkutano huu wa mafunzo haya pia ilikuwa na imeingiza pamoja na kipengele cha huduma ya mama na mtoto, na tunajua kwamba ni sehemu muhimu sana, na hata tukiangalia katika masuala mazima ya sepsis, masuala mazima ya vifo vya watoto wachanga, asilimia kubwa kwa upande wetu sisi zaidi ya 70% inatokana na sepsis, yani maambukizi, contamination ambayo inayopata katika maeneo ya hospitali na kupelekea vifo. Kwa hivyo wahudumu wetu wa afya wamepata haya mafunzo ambayo ya kuwakumbusha wajibu wao. Kwa hivyo tunategemea kwamba mafunzo haya yatainua ama yatapunguza yale maambukizi ambayo ni.
Tumejifunza vitu vingi na tumepata kukumbushana, kwa sababu kuna vitu tunavijua, lakini pia tumepata kukumbushwa zaidi na kuongezewa uwezo kutokana na haya mafunzo. Kwa kuna vitu ambavyo mwanzo tulikuwa hatuvijui au mwanzo tulikuwa tunavijua nusu, lakini kupitia mafunzo haya tumeongeza uwezo. Kwa kupitia mafunzo haya, mimi kama afisa wa afya kituo cha afya Mpendae nitayachukua, nitaenda nayo kituoni kwangu, nitawaelimisha na wengine ili tuweze kuendelea wageni. Tukizungumza kitu corona, kila mtu anakielewa. Tukizungumza kitu kolera, kipindupindu, kila mtu anakielewa. Lakini kutokana na zile tabia tayari kuna tabia zimejengeka. Kwa kupitia haya mafunzo tunaweza kubadilishana tabia ili kuweza kujikinga zaidi, kwa sababu tunahisi kama vitu vimeslow, lakini hapana. Kwa kupitia zile tabia ambazo tunazo hapo puuzo, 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 lakini kwa kuna mafunzo kama haya yatatufanya tuweze kubadilisha zile tabia zetu na kujiweka katika mazingira salama.
Mafunzo hayo yameandaliwa na mashirikiano ya Wizara ya Afya kupitia mradi wa WASH unaofadhiliwa na watu wa Marekani chini ya usimamizi wa Tanzania Red Cross Society. Thoi Bali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.